Kwenye uzinduzi wa duka jipya la vifaa vya kamera pamoja na production la mchekeshaji na mwigizaji Nisha ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo, Nisha alipata nafasi ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari, na sehemu ya maswali hayo aliulizwa kuhusiana na uwekezaji katika duka hilo. Je, ni yuko yeye peke yake ama yuko share na mtu? Vipi kuhusiana na boyfriend wake ama mpenzi wake ambaye amekuwa akitueleza kila siku bila kutuonyesha picha yake? Amehusika vipi kwenye uwekezaji wa duka hilo? Na pamoja na mengineo mengi, ambapo Nisha pia akaenda mbali zaidi na kuelezea safari yake, namna ambavyo amekuwa hakuwahi kukata tamaa toka ambapo alianza kuigiza kama dada wa kazi mpaka leo hii amekuwa akimiliki vitu ambavyo ni sehemu ya ndoto yake.
Yeah.
Inasemekana Bebe ana mkwanja mrefu sana Nisha.
Ah, sijasema baby jamani. Nimesema nyuma ya mafanikio ya mwanamke pia kuna mwanaume. Kwa sababu jamani, au ndo baby. Au ndo wewe. Unajua watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mwanamke hawezi kufanikiwa bila kudanga. Nimekuwa nikipokea hizo comments pia. Wakati mwingine natamani hata nifute, kwa nini nimeandika? Kwa nini nimepost? Kwa nini nimeweka kitu changu ambacho kimeweza kufanikiwa pale? Lakini mimi huwa naweka kama kuwa inspire watu. Mimi nakumbuka nilipotoka. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa, babangu amefariki nikiwa na miaka 8. Nimekuzwa na single mother. Tumekaa chumba kimoja. Tumekuja mbele mbele naona. Mafanikio yangu nimepata kwa kujituma. Nimeanza kuigiza kama house girl. Ambao wamefuatilia historia yangu wanakumbuka. Kwa hiyo pale mafanikio fulani yanapoamua kuonekana, kwa nini siwaoneshe watu kwamba jamani, kama unafanya kazi kwa bidii, hakuna ambacho kitashindikana. Usiogope. Mimi sijawahi kuogopa. Mimi sijawahi kuogopa kuvua wigi. Sijawahi kuogopa kujichetua. Sijawahi kuogopa chochote kwa sababu najua hii ni sehemu ya kazi yangu. Umeshanielewa? Hard working ndio imenifikisha hapa. Lakini kama nilivyosema, nyuma ya hili Camera Land kuna mwanaume. But mwanaume sio mwanaume wangu. My best friend, tuko pamoja as a shareholder, anaitwa Sadiki Fundi. Yeye hapendi kukaa nyuma ya kamera.
Sadiki.
Yes.
Sadiki fundi.
Yes.
Shemeji yetu huyo kwanza.
Hapana, ni best friend. Naye shemeji na natumaini my baby anaangalia hii na anamjua my best friend. So akisikia anaitwa shemeji, sio yeye kwamba itamkera zaidi, hata mimi pia itanikera kwa sababu sipendi kuwa mtu wa kona kona. I'm straightforward. Nimeamua kusimama na yeye, basi nasimama na yeye.
Okay, labda Niffer, hiki kitendawili cha mahusiano yako lini tutamwona shemeji yetu?
Yeah.
Maana maneno yamekuwa mengi, watu wanahisi vile mara hivi kimeenda kimerudi, eh? Why back in the days kwa tunaona mashemeji zetu, nowadays umeamua kuficha mahusiano yako, kuna siri gani behind?
Nina sababu nyingi sana za kuficha mahusiano yangu. Kwanza kabisa niliamua kuficha mahusiano yangu kwa sababu sikuona faida yoyote ya kuweka mahusiano yangu hadharani. Mwisho wa siku umekuwa, yani ukiweka mahusiano yako sana hadharani umekuwa mtu wa kuhesabiwa tu. Kachana na huyu, kaingia na huyu, kaingia na huyu, mwisho wa siku image yako inaharibika. Hiyo sababu ya kwanza, sikutaka image yangu iharibike. Sababu ya pili ni binti yangu Ibtisam, anakuwa, umeshanielewa eh? Mwezi wa 11 mwezi ujao anamaliza form 4 inshallah. Anayaona haya, mitandao inadumu kila siku. Kwa hiyo kama anayaona haya, anajifunza nini kupitia kwa mama yake? Leo katoka na Juma, kesho katoka na Suleiman, kesho katoka na Victor, kesho katoka na fulani. Haileti picha nzuri. Hiyo ni sababu ya pili muhimu. Alafu sababu ya tatu, niliamua mtu ambaye nitakuja kumuweka hadharani, basi post yangu itasema hivi: asante mume wangu kwa kuniheshimisha. Mume wangu peke yake. Yes. Inshallah.